Michezo ni furaha, michezo ni afya na michezo ni ulinzi kwa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Ni miongoni mwa majukumu yanayopaswa kutekelezwa wakati wa amani. Nikukaribishe katika makala hii ya michezo na kusitwe sote mpaka tamati ushuhudie yaliyojiri kuanzia kombe la mkuu wa majeshi mpaka Afrika Mashariki Rwanda kwa mwaka 2016. JWTZ mwaka 2016 likaendeleza utamaduni wa kushirikisha askari wake katika michezo kwa kuanzia ngazi ya vikosi na hatimaye brigedi ili kupata timu zitakazoshiriki kombe la mkuu wa majeshi almaarufu CDF Cup kwa mwaka 2016. CDF Cup iliyoanzishwa miaka mitatu iliyopita ikiwa ni baada ya kubadili utaratibu wa zamani wa kuwa na timu teule za jeshi, utaratibu ulioonekana kutotoa nafasi kubwa kupatikana kwa wachezaji chipukizi. Hatimaye mashindano ya CDF Cup yakazinduliwa Mei 24 na waziri mwenye dhamana ya michezo Mheshimiwa Nape Nnauye katika uwanja wa Uhuru, huku akitoa shime kwa michezo ya majeshi inayoratibiwa na Baraza la Michezo ya Majeshi BAMATA.
Kwa wale watakaoteuliwa kuunda timu za JWTZ kwenye mashindano ya majeshi huko Kigali, waende huko wakifahamu kwamba Watanzania wanatarajia ushindi na tunaamini wataletea sifa sio tu jeshi bali pia wataletea sifa nchi yetu. Vile vile ni matumaini yangu kuwa michezo hii tunayoifungua leo itatoa msisimko katika kipindi hiki cha mashindano na itaacha matokeo mazuri kwa wananchi kuipenda michezo na kufufua ari ya kuendeleza michezo nchini kwa lengo la kuongeza ufanisi wa michezo yetu kitaifa na kimataifa. Natoa wito kwa wananchi kujitokeza kwa wingi kushuhudia vipaji vya wanajeshi wetu katika michezo hii. Baada ya kusema hayo, nina furaha kutamka kwamba muhula wa tatu wa mashindano ya kombe la mkuu wa majeshi ya ulinzi CDF Cup 2016 sasa yamefunguliwa rasmi.
Katika uzinduzi huo, mbali na wakuu mbalimbali na wawakilishi wa brigedi na vikosi, mnadhimu mkuu wa jeshi aliwakilishwa na CPD Meja Jenerali Simon Mumwi pamoja na mkuu wa mafunzo na utendaji kivita Meja Jenerali Isa Nasoro walizungumza kabla ya mgeni rasmi kuzindua mashindano hayo.
Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania ni moja kati ya mihimili mikuu ya taifa hili, sio tu katika masuala ya ulinzi, bali pia katika michezo. Michezo tunaamini ni chombo muhimu sana katika kuunganisha jamii. Aidha, michezo huweza kuwa kielelezo na utambulisho wa taifa kwa njia ya kutoa burudani, kujenga na kuimarisha afya ya mwili na akili, kujenga nidhamu na pia kujitangaza kiuwezo na vipaji. Nchi inaposhiriki katika michezo ya kimataifa, michezo hulitangaza taifa husika nje ya mipaka yake. Katika historia ya michezo duniani, wanajeshi walikuwa wakishiriki michezo mbalimbali tangu enzi za himaya ya Kirumi. Michezo hiyo iliwajengea wachezaji hali ya kujiamini na kutambuliwa na jamii zao, hivyo kuiletea sifa utawala wa Kirumi katika enzi hizo. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na lengo la kufanya uteuzi wa wachezaji, makao makuu ya jeshi pia yatayatumia mashindano haya kufanya tathmini ya dira na mwelekeo wa ushiriki wa wanajeshi wetu katika michezo ya kiushindani. Ni matarajio yetu kuwa kupitia mashindano haya vipaji mbalimbali vitaonekana na kuibuliwa na hivyo kuimarisha timu zetu. Hatma ya yote haya ni kurudisha zama za JWTZ kung'ara katika michezo na kuwa kitivo cha kuendeleza michezo nchini, yaani Center of Excellency, kwa wanamichezo wake kutoa uwakilishi maridhawa ndani na nje ya nchi kama ilivyokuwa miaka ya nyuma.
Mheshimiwa mgeni rasmi, matokeo ya timu zetu katika michezo iliyofanyika Kampala, Uganda mwaka 2015 hayakuwa ya kuridhisha sana kulinganisha na ushiriki wetu miaka ya nyuma. Hivyo hii ni changamoto tosha katika maandalizi yetu. Dhamira yetu ni kuona kuwa mwaka huu timu zetu zinafanya vizuri kuliko wakati mwingine wowote ambapo Jeshi la Wananchi wa Tanzania lilishiriki. Hata hivyo, Hili litawezekana tu kutokana na uteuzi bora wa wachezaji bora utakaoambatana na maandalizi stahiki. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kuongeza chachu ya mashindano haya pamoja na waamuzi wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania, mashindano haya yatachezwa na waamuzi kutoka katika programu ya kukuza na kuendeleza vipaji katika michezo ya Twalipo Youth Sports Foundation inayomilikiwa na Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Waamuzi hawa ambao ni matunda ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania katika kuibua na kuendeleza vipaji katika michezo wamekuwa wakitumika mara kwa mara na Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania kuchezesha ligi daraja la kwanza na ligi daraja na ligi kuu Tanzania bara kwa weledi na umahiri mkubwa.
Baada ya uzinduzi huo, hatimaye michuano iliendelea kwa mpira wa miguu, mpira wa kikapu, mpira wa mikono, mpira wa pete na riadha, ambayo kamandi na brigedi zilichuana vikali ili kuhakikisha zinaibuka na ushindi, lakini pia wachezaji wanapata nafasi ya kuchaguliwa kujiunga katika timu zitakazoshiriki mashindano ya Afrika Mashariki ambayo kwa mwaka 2016 yamefanyika Kigali nchini Rwanda. Hatimaye michezo ikafika tamati Juni 6 katika uwanja wa Uhuru, ambapo kila timu ikavuna ilichopanda, kwa washindi kukabidhiwa vikombe, ambapo netball walichukua JKT, handball walichukua Zanzibar, basketball walichukua Ngome, riadha wanaume walichukua JKT, wakati wanawake walichukua Mbuni toka Arusha na soka walichukua ubingwa JKT ambao walikuwa ni mabingwa watetezi.
Mpira wa pete. Mshindi wa kwanza ni Jeshi la Kujenga Taifa. Zawadi kwa mpira wa mikono. Mshindi wa kwanza Jeshi la Kujenga Taifa. Mbio za nyika wanaume. Mshindi wa kwanza ni Brigedi ya Mbuni.
Mbio za nyika wanawake, mshindi wa kwanza ni Brigedi ya Mbuni. Afande mgeni rasmi, zawadi zinazofuata sasa ni kwa mpira wa miguu. Mshindi wa kwanza Jeshi la Kujenga Taifa.
Hatimaye historia ikaandikwa kutokana na kuwa mara ya kwanza kwa mkuu wa majeshi Jenerali Davis Mwamunyange kuhudhuria katika michuano hii ambayo kwa kiasi kikubwa amekuwa akiipa kipaumbele na kuwataka wanamichezo na jeshi kwa ujumla kurejesha heshima ya jeshi katika michezo na uanzishwaji wa chuo cha michezo na utimamu wa mwili.
Kwa minajili ya kurejesha enzi za jeshi kuwa mhimili katika michezo nchini, makao makuu ya jeshi yamedhamiria kuanzisha shule ya kijeshi ya mafunzo na utimamu wa mwili na michezo, yani kwa Kiingereza TPDM School of Physical Training and Sports, ili kupanua wigo wa mafunzo ya utimamu wa mwili, viungo na michezo, ikiwa ni sambamba na kuandaa wataalamu wa michezo mbalimbali. Kwa kufanya hivyo, tutaweza kuzalisha wataalamu wengi mahiri na wenye weledi katika fani ya ukufunzi wa utimamu wa mwili na viungo pamoja na michezo kwa ujumla. Mameneja, waratibu na waamuzi wa michezo mbalimbali pamoja na kusimamia programu ya kukuza na kuendeleza vipaji, yani wote hao watakuwa katika utaratibu wa kupata mafunzo kwa mujibu wa kukuza na kuendeleza vipaji. Kwa kufanya hivyo, jeshi litaongeza kwa kiwango kikubwa mchango wake kwa taifa katika sekta ya michezo.
Mwenyekiti wa kamati ya maandalizi hakuwa nyuma kuelezea mashindano hayo na nini mwelekeo kuelekea mashindano ya Afrika Mashariki.
Afande mgeni rasmi, dhima kuu ya mashindano haya kama ilivyotanabaishwa siku ya ufunguzi ni kuipa nafasi kamati ndogo ya ufundi na utaalamu kutafuta vipaji na hatimaye kufanya uteuzi wa wachezaji watakaounda timu combine za Jeshi la Wananchi wa Tanzania zitakazoshiriki katika mashindano ya majeshi kwa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki yatakayofanyika Kigali, Rwanda kuanzia tarehe 5 hadi tarehe 18 Agosti 2026. Lakini kwa upande wa pili, sanjari na makao makuu ya jeshi hususan mkurugenzi ya utimamu wa mwili, michezo na utamaduni, ni kufanya tathmini ya sera ya maendeleo ya michezo jeshini na hatimaye kutambua nafasi na mchango wa Jeshi la Wananchi Tanzania katika maendeleo ya michezo nchini kwa upande mwingine.
Kuhitimishwa kwa michuano ya CDF Cup ikawa mwanzo maandalizi ya safari ya mashindano ya Afrika Mashariki kwa majeshi, na ndipo timu teule zikapatikana na hatimaye kuweka kambi Zanzibar kwa timu 4 ambazo ni soka, pete, mikono na kikapu, huku timu za riadha zikiweka kambi mkoani Arusha kabla ya kuhamishia Mbulu mkoani Manyara. JWTZ katika kuhakikisha wanapata mafanikio na kutekeleza agizo la mkuu wa majeshi ya ulinzi Jenerali Davis Mwamunyange ya kurejesha heshima michezoni, wakuu mbalimbali hawakusita kwenda kukagua maendeleo ya kambi hizo zilizoanza Juni 10. Mkuu wa mafunzo na utendaji kivita Meja Jenerali Isa Nasoro alitembelea kambi ya Zanzibar iliyowekwa katika kambi ya Bavuai.
Naye mkurugenzi wa michezo wa JWTZ Brigadier General Martin Busungu akatembelea kambi ya riadha iliyowekwa Mburu mkoani Manyara, ambapo naye akazungumza na wanariadha na kuonyesha matarajio yake.
Mwaka huu mataifa yatakayoshiriki ni mane tu, Burundi hatashiriki. Sasa kutokushiriki kwa Burundi kuna athari zake. Wakati mwingine mnapokuwa watano, kuna kivuli kingine unategemea unaweza ukakiacha huko, lakini kwa wane kuwa wa mwisho ni wakati wowote. Kwa lazima muwe uangalifu sana kwamba this time mnashiriki mataifa mane, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, maanake ni wa mwisho. Wa nne sio baadaye kulikuwa na mtu wa tano labda wa mwisho. Sasa hivi ukidai tu kwamba wewe ni wa nne, wewe ni wa mwisho. Kwa lazima muupime vile vile.
Hatimaye safari ikawadia na timu ikakabidhiwa bendera Agosti 3 katika ukumbi wa Gofu Lugalo, ambapo mbali na zoezi hilo JWTZ ilikabidhiwa vifaa kutoka benki ya NMB, benki ya watu wa Zanzibar na Smart General Suppliers ili kuzipa nguvu timu hizo katika mashindano. Hatimaye safari ikaanza alfajiri ya Agosti 4 mwaka 2016, huku timu ikiwa na ari ya kwenda kutafuta ushindi, lakini ule usemi wa safari hatua ukatimia kutokana na kukutana na changamoto mbalimbali barabarani ikiwemo za ajali. Hakuna marefu yasiyo na ncha, na hatimaye baada ya safari ndefu Agosti 7 timu ikawasili Rwanda na kupokewa na wenyeji na kuandaliwa mazingira ya kufikia. Kisha mkutano na waandishi wa habari ukaandaliwa juu ya maandalizi, ambapo mwenyekiti na mkuu wa majeshi wa Rwanda Jenerali Patrick Nyamvumba na mwenyekiti kutoka Tanzania Brigadier Jenerali Martin Kimwaga wakazungumzia maandalizi.
The EAC Military Games and Culture event is annually organized on a rotational basis among EAC partner states. Approximately 500 participants representing defense forces of the EAC partner states will take part in the 2016 edition. Four partner states, namely the Republic of Kenya, the Republic of Tanzania, the Republic of Uganda, and the Republic of Rwanda, the host, are represented. The Republic of Burundi officially notified to EAC Secretariats its inability to participate in this year's event.
Huwa tunakaa kamiti na kuchagua michezo ya kucheza. So ndio maana unaona this year tunacheza michezo mitano kama ambavyo afande amesema, cross country, football, netball, handball men, basketball men. Lakini hii ni kutokana na makubaliano, na hii michezo imekuwa picked among many ambayo tumekubaliana kwamba tutakuwa tunaicheza.
Agosti 8 ukawa ni uzinduzi rasmi wa mashindano hayo katika uwanja wa Mahoro, ambapo mgeni rasmi ambaye ni waziri wa ulinzi wa Rwanda akayafungua, huku gwaride la wanamichezo likapita mbele ya mgeni rasmi na vikundi vya sanaa kikiwemo kikundi cha sanaa cha jeshi la Rwanda vikatumbuiza ili kunogesha uzinduzi huo. Mara baada ya uzinduzi, ambapo timu ya Rwanda wenyeji walikaribisha Kenya na hatimaye Kenya kuibuka na ushindi wa bao 1, hiyo ikawa ndio mwanzo wa michezo na hivyo timu mbalimbali kumenyana katika uwanja wa Mahoro, uwanja wa Nyamirambo na uwanja wa APRS Kicukiro ambapo wanariadha walimenyana.
Hatimaye nyakati za furaha na huzuni kwa timu zote ukawadia, kwa timu kushinda na kushindwa, na hatimaye kutoa mwelekeo wa mashindano hayo.
Mimi kwa kweli nimejisikia furaha sana kwa sababu tumewakilisha Tanzania, tumewatoa kimasomaso. Ndio timu ya kwanza ambayo tumepata gold.
Watanzania wanaonifuatilia katika michezo hii, mimi nawaahidia siku zijazo nategemea kufanya mazuri zaidi ya haya, kwa washindi wa pili kitimu hapa. Nataka niwe mshindi mi peke, yani nishinde mashindano kama haya, sio mshindi wa pili.
Ushindi huu tu nimeupokea kwa furaha kama team captain. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumemaliza mechi salama na kupata pointi 3.
Kufuatia changamoto katika mashindano hayo, hatimaye mnadhimu mkuu wa jeshi Luteni Jenerali Venance Mabeyo akaitembelea kambi ya timu ya JWTZ na kuzungumza na wachezaji kuwapa shime ili kuibuka na ushindi katika mechi zilizosalia.
Tuimarishe kujenga mahusiano mema, tusiingie uwanjani kwa ghadhabu, unapambana kwa kupigana, hapana, pambana kimchezo. Zako akishinda basi unasema ah, basi leo umeshinda, kesho nitashinda na mimi. Safari inaonekana timu karibu zote zimekuwa balanced, mnazidiwa mahesabu kidogo tu, si ndio? Hey, mwenzako akikuzidi ka point kamoja tayari ameshakwenda mbele, akikuzidi goli moja tayari ameshasonga mbele.
Hatimaye mashindano yakafikia patamu, lakini kabla ya kuelekea tamati, ikaandaliwa safari ya kutembelea maeneo mbalimbali kama makumbusho ya mauaji ya kimbari, maeneo ya uwekezaji viwanda na eneo la uzalishaji wa gesi.
Dushyigikire imikino ishimangira ibikorwa n'ubufatanye mu iterambere rya Afurika y'akarere k'iburasirazuba. Ni musingi wa amani wa Afrika ya Mashariki, ni musingi wa maendeleo ya Afrika ya Mashariki.
Mara baada ya ziara hiyo, hatimaye Agosti 18 mashindano yakafikia tamati, huku kila timu na wachezaji wakiwa wamepambana vilivyo katika mpira wa pete. Wachezaji wa Tanzania wakavalishwa medali ya dhahabu kwa kuwa mshindi wa kwanza, huku mchezaji Nasra Suleiman akiukwaa MVP wa mashindano hayo.
Mwaka jana tulipoteza, lakini mwaka huu tumejitahidi, tumerudisha kombe letu, yani tumefurahi sana. Nadhani hata kwa Tanzania wanaotuangalia nao pia wamefurahi.
JWTZ iliyokuwa na timu tano za riadha, soka, kikapu, mpira wa mikono na mpira wa pete ikafanikiwa kuchukua ushindi wa kwanza kwa upande wa mpira wa pete, huku ikishika nafasi ya tatu kwa mpira wa miguu na riadha wanawake.
Netball team goes to Tanzania. The women athletics will go to Uganda.
Ikafika wakati ukabidhi bendera iliyopasa kupokewa na Burundi kutoka kwa Rwanda, lakini nikukumbushe tu, Burundi haikushiriki mashindano haya kutokana na kukosa muda wa maandalizi. Hivyo mnadhimu mkuu wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania Luteni Jenerali Venance Mabeyo kutoka Tanzania akakabidhiwa bendera ya Afrika Mashariki kama mwenyekiti kuashiria mwisho wa mwenyeji Rwanda, na atakabidhiwa nchi nyingine itakayoidhinishwa ili kuandaa mashindano hayo kwa mwaka 2017. Bendera zikashushwa kuashiria mwisho wa mashindano hayo na wanamichezo kwenda kujiandaa kwa ajili ya hafla ya usiku ambayo zawadi zilitolewa na hatimaye kula, kunywa na muziki ukachukua nafasi yake Hakika palipendeza na wanamichezo walitoka kwa mavazi nadhifu na kuburudika ipasavyo. Hatimaye safari ya kurejea nyumbani ikawadia na timu zikaanza safari na hatimaye kuwasili nyumbani, na Agosti 26 timu zikabidhi bendera na vikombe kwa Brigadier General Alfred Kapinga kwa niaba ya mkuu wa majeshi, ambaye naye alitoa wito wa kutobweteka, kwani kuna mashindano mengi yanayokuja, na kuwataka kutambua kuwa mwisho wa mashindano haya ndio mwanzo wa maandalizi ya mashindano yajayo.
Leo ni siku yetu ya kuwapokea baada ya kuwa mabalozi wazuri kwenda nchini Rwanda, mkashindana, mkapambana na mkarudi. Ushindi uliopatikana, japokuwa ilisema sio mzuri sana, lakini tunasema ushindi ni ushindi. Ushindi ni ushindi ni ushindi. Na wanasema usipofanya vizuri sana inakuwa ni changamoto ya wewe kufanya vizuri zaidi katika mashindano yajayo. Naamini kabisa kwa changamoto hii maandalizi mashindano yajayo yatakuwa mazuri zaidi ili tuwe washindi wa juu zaidi.
Sina la ziada, mengi nimekusimulia. Bila shaka unatamani kuendelea kutazama, lakini wakati ukuta, tuishie hapo. Mimi ni mtayarishaji na msimulizi wako Luteni Selemani Semunyu. Tukutane wakati mwingine. Asante.
Dushyigikire imikino ishimangira ibikorwa